Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye Wekeza Tanzania ambapo tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo. Hapa nazungumzia Azania Bank ambayo inaongoza hapa nchini kwa kutoa mitaji kwa wawekezaji kuwekeza kwenye sekta mbalimbali. Tupo kanda ya Ziwa ambapo kanda ya Ziwa hii leo tunaangazia sekta ya uchukuzi. Tunao sasa wanaosimamia sekta hii ya uchukuzi, naye ni naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile, atueleze uwekezaji huu unavyoendelea, si kwa Umoja tu, lakini kwa upande wa uwekezaji wa meli nyingine kwa upande wa maziwa makuu, tukizungumzia Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa pamoja na Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri, tunaona meli ya Umoja tayari imekamilika na sasa inaweza kwenda kufanya kazi. Impact yake ni ipi uwekezaji huu kwenye uchumi kwa ujumla?
Kwanza ni huwa napenda kwanza Watanzania wafahamu Mungu alichowapa utajiri wao. Wanapaswa kutembea kifua mbele wanaposikia neno Ziwa Victoria. Wanapaswa kujua wao wanachao kiasi gani. Watanzania wanamiliki 51% ya Ziwa Victoria. Wakenya wanamiliki sehemu ya 6% ya Ziwa Victoria. Inayobaki 43% ndiyo inamilikiwa na Waganda. Kwa namna nyingine, ukisema Ziwa Victoria unazungumzia Tanzania. Ina maana manufaa yake yote ya ziwa, sisi ndio tunapaswa kuwa vinara. Kama hatui vinara, manake kuna kitu mahali fulani hakiko sawa sawa. Kwa hiyo sasa kiwango hicho cha fursa ambazo Mungu ametupatia, uchumi huo wa jiografia ambao tunauhubiri, inapaswa kuenenda sambamba sana manufaa ya fursa hizo. Lakini manufaa hamwezi kuyapata kama hamjawekeza. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii ya awamu ya 6 kwenye Ziwa Victoria imewekeza pakubwa sana. Namba moja, ziko meli zilizokarabatiwa. Meli ambazo zimekarabatiwa ziko hapo zingine mbalimbali. Kuna MV Butiama inafanya shughuli zake hapa kwenda Nansio na Ukerewe. Tulikuwa na Crashers inafanya kwenda kwenye visiwa vya Gosba. Tulikuwa na Victoria pia ambayo inafanya maeneo mbalimbali. Lakini kama haitoshi, tumetumia bilioni 176 kwenye uwekezaji wa huo ukarabati ambao nilikuwa nauelezea. Lakini hilo la kwanza. La pili ambalo ndio kubwa haswa kwa leo ni hii meli ya MV Umoja. Hii meli ni ya kihistoria. Tuliwekeza kipindi hicho cha uhuru, lakini ilikuwa ni mbovu, ikawafanya wananchi wa Mwanza wakapoteza fursa za kiuchumi, za kijamii na kadhalika. Serikali ikaamua kuwekeza zaidi ya bilioni 20 ili kuikarabati. Na mara baada ya kuikarabati na kujiridhisha kwamba iko tayari, leo inaanza kufanya kazi. Manufaa yako mengi. Kwanza, meli hii kama tulivyosema inafanya shughuli zake. Hii ni meli ya mizigo ambayo inatoka hapa inakwenda mpaka Bukoba, ikienda Bukoba inakwenda mpaka Port Bell kule Uganda, inakwenda mpaka Jinja. Hii sasa ndiyo inaleta fursa mbalimbali za kiuchumi. Moja, inatusaidia kulink kati ya miundombinu yetu ya reli ya Tazara kwa maana ya TRC Central Corridor na ziwa letu. Lakini inatusaidia kulink kati ya mifumo ya reli ya Uganda na miundombinu ya reli ya upande wa Kenya na ziwa letu. Hii meli inatusaidia kutoa mizigo inayotoka bandarini Dar es Salaam kuingia ziwani hapa na kwenda Uganda, inayotoka bandarini Dar es Salaam kuja hapa kuelekea Sudani Kusini. Kwa hiyo kote huko uwekezaji huu unakwenda kuwa na manufaa kwenye taifa letu kiuchumi, lakini nakwenda kusaidia nchi za wenzetu. Sasa faida zake ni zipi moja kwa moja? Moja, kupitia hii tutakwenda kupata port charges mbalimbali. Wenzetu wa bandari watakusanya fedha, lakini bidhaa zinazokuja hapa Mwanza na zinazotoka hapa Mwanza zinalipiwa kodi. TRA itapata mapato, taasisi zetu itapata mapato, lakini wananchi wenyewe Wanapotoa bidhaa zao hapa, mfano mazao ya chakula wakawapeleka Kisumu, maana yake wanakwenda kuuza, wanajenga uchumi.
Kuna uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Sasa kwenye hapo hapo kwenye uwekezaji, hasa kwenye hizi meli za mizigo. Bandari ya Dar es Salaam imeboreshwa, kuna mwekezaji mpya, mizigo inakuja kuongezeka. Lakini pia tunakuja kuna SGR inakuja. Tungependa kufahamu kwa upande wa maziwa makuu ni uwekezaji gani unaofanyika wa meli za mizigo ambao itaendana na mabadiliko hayo?
Kwanza kwenye sekta ya uchukuzi kuna maeneo karibu, kwanza kuna usafiri wa barabarani ambayo tunatoa mizigo Dar es Salaam bandarini, tunapeleka Zambia, tunapeleka na nchi za Zimbabwe, tunapeleka Malawi na kadhalika. Hii inahusianisha moja kwa moja na uwekezaji mkubwa wa bandarini. Lakini maeneo mengine yanayobaki, mfano sisi soko letu namba moja, ripoti yetu inaonyesha katika mwaka uliopita metric tons, tani milioni 3 na milioni 500, 3.5 million metric tons zilisafirishwa kutoka Tanzania kwenye bandari yetu kwenda Kongo. 1.9 milioni tons zilikwenda Zambia, 1.5 zilikwenda Rwanda. Maana yake ni nini? Maana yake kumbe ni kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja, kwa sababu Kongo sasa ukitaka kuishika vizuri na namna nyepesi zaidi ni kutumia maziwa makuu, Ziwa Tanganyika. Unaweza ukaishika kupitia Zambia, lakini sisi focus yetu kubwa ni kuifikia Kongo kupitia SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora, kutoka Tabora mpaka Kigoma. Ukifika Kigoma tunajenga meli pale kama nilivyokueleza, ambazo zitakuwepo pale. Kwa mfano hii Liemba ni ya mizigo na abiria. Tunataka pia tupeleke mafuta, huu ni mzigo pia, kwenda kwenye nchi za Kongo DRC, kwenda kwenye nchi ya Burundi na kwenda kwenye nchi ya Zambia kipande kile. Lakini pia hiyo ni Sangara, ile meli yetu ya Sangara ambayo kimsingi inaendelea na ukarabati wake. Lakini pia pale Tanganyika tunajenga kiwanda kikubwa cha kutengeneza meli. Maana yake ni nini? Maana yake ni mpango wa serikali kuendelea kutengeneza na kukarabati meli nyingi zaidi. Ndio maana yake hiyo. Ili iwe nini? Ili tulishike lile ziwa vizuri ambao tunamiliki 41%, wenzetu 45% wa Kongo, wa Burundi 8% na wa Zambia 6%. Twende mle ndani sasa tupeleke meli zio zinapishana kwenda Kalemie na kwenda sehemu nyingine za nchi za wenzetu. Uwekezaji ule unaenda sambamba na uwekezaji wa bandari, kwa sababu ukiwa na bandari bora haukuboresha maziwa makuu, bado utashindwa kufikisha hizo bidhaa zinakotakiwa kufika. Hiyo hiyo pia inakwenda kufanyika mpaka wapi? Ziwa Nyasa. Mzigo ukifika pale Kyela unasafirishwa kuelekea Malawi. Tuna meli 17 ambazo wenzetu wa MSL wanazo, lakini ambazo zinafanya kazi ni hizi 4. Hasa ukichukua kiunganisha zote, maana yake uwezo wetu wa kuhudumia unakuwa mkubwa zaidi, na hivyo tunakuwa na control kubwa ya kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia, ambayo ni utajiri wa kurithi wa ziwa letu Victoria, Nyasa na Tanganyika.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni David Kihenzile, ni naibu waziri Wizara ya Uchukuzi. Alikuwa anatupa picha nzima ya uwekezaji unaofanyika kwa upande wa maziwa makuu, na uwekezaji huu wa Tanzania tutarajie nini? Ndio hayo ambayo ameyaeleza na ndio lengo kubwa la Wekeza Tanzania, ambapo ukifika hapa kuna bango pia la meli mbalimbali, kuna MT Ukerewe, MV Liemba, MT Nyangumi, ambapo hizi nazo ni miongoni mwa meli ambazo mikataba yake imesainiwa kwa ajili ya kufanyiwa ukarabati na kuboresha usafirishaji ndani ya Ziwa Victoria. Hivi sasa tunaye mtendaji Profesa Godius Kahyarara ambaye ni katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi. Hebu yeye atutafsirie kiuchumi Profesa, uwekezaji huu mkubwa. Tunazungumza mfano Ziwa Victoria katika maziwa makuu ishatolewa zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya maboresho na mambo kama hayo. Kiuchumi tafsiri yake ni nini?
Kwanza kabla ya kufika huko niseme kwamba imeanzia wapi. Tunakumbuka Mheshimiwa Rais alipozungumza na Bunge wakati anaingia madarakani tarehe 22 mwezi wa 4 2021 kama sijasahau, alizungumzia hii meli tunayoiona hapa. Alisema ataweka wagon ferry, meli ambayo inabeba treni. Kwa hiyo Kuzinduliwa kwa meli hii kwanza ni kukamilika kwa ile ahadi ambayo Mheshimiwa Rais aliiweka na imetimia. Sasa ina maana gani kiuchumi kwetu sisi? Tuangalie fedha ambazo tumewekeza katika SGR. SGR ili ilipe inahitaji mizigo mingi sana, zaidi ya tani milioni 17 20 kwa mwaka. Kwa hiyo tukiweza kujiunga na nchi zingine tutakuwa tunaongeza ukubwa wa mizigo ambayo inapatikana kwa ajili ya kupitisha katika reli yetu. Sasa kiuchumi maana yake nini? Na kwamba itakwenda mpaka kwenye bandari ya Dar es Salaam. Katika bandari ya Dar es Salaam pale ndio tunapata fedha nyingi za kodi za forodha ambayo ni sehemu kubwa ya kodi inayokusanywa na TRA pamoja na ile VAT ambayo tunaitoa katika mizigo inayoingia na kutoka nchini. Kwa hiyo kiuchumi ina maana kubwa sana hiyo moja katika mapato. Lakini sehemu nyingine kubwa ni ukuzaji wa biashara. Ukiangalia kijiografia Tanzania ina tunasema geographical advantage. Kwa hiyo tunatumia fursa ya kijiografia ya nchi yetu kukuza uchumi. Kwa namna gani? Tanzania iko Afrika Mashariki. Chini tuna SADC. Huku juu kuna wengine wako COMESA, unapanda juu mpaka unafika kule Misri. Kwa hiyo uwepo wa muunganiko kati ya Ziwa Victoria na reli ni kuziweka hizi nchi zote ambazo hazina bandari, hazina bahari karibu na bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kiuchumi tunaweza sana tukaongeza biashara, tukaongeza ajira, tukaongeza viwanda na vitu vingine. Kwa hiyo kiuchumi ina maana kubwa sana ya pili katika kuongeza biashara, kuongeza mzigo kwa ajili ya kurudisha uwekezaji ambao tumewekeza katika miundombinu. Ukiangalia mpaka tukamilishe miundombinu yote ni karibu trilioni 30 mpaka 40. Kwa hizo fedha hili zirudi, lazima tuwe na mizigo ya kutosha. Kwa hiyo ndio maana mtazamo wa serikali ya awamu ya sita ukiangalia ni kama ni kuzifanya hizi transport ecosystem ziwe ni economic development centers. Kwa maana gani? Zenyewe ziwe zina create mizigo, zenyewe ziwe zinapitisha mizigo, tofauti na zamani ambapo tulikuwa tunatoa huduma. Sasa sisi wenyewe tuna jukumu la kutafuta mizigo. Tukiwa na meli kama hii, tutaongea na wenzetu wa Uganda Railway. Treni inapotoka Uganda ikifika hapa inapita kwenye hizi reli, inakwenda mpaka bandari ya Dar es Salaam, inajaza mizigo yake, ikirudi inapita hapa, inarudi ilipotoka. Lakini vile vile sasa hivi tunajenga reli ya kisasa na Waganda nao wanaanza kujenga reli ya kisasa. Kwa hiyo tunaanza kuifikiria hiyo fursa kwamba kumbe tuanze kufikiria sasa ile reli ya kisasa ya Tanzania inaweza ikajiunga na reli ya kisasa iliyo Kenya na Uganda kupitia katika hili ziwa, na teknolojia ipo, haya yanawezekana. Morali ni kubwa. Kwa mimi nadhani kwa kifupi ningesema hivyo, lakini kitu kingine ninachokiona ni ajira. Ukiangalia zamani, kama nilivyosema, sekta za huduma zilikuwa hazijapewa kipaumbele katika uchumi, lakini sasa hivi Tanzania ni memba ya Africa Continental Free Trade Area, na kule wamekubaliana kabisa kwamba trade in service iwe ndio kama uti wa mgongo wa kusukuma hizi nchi. Trade in service wanaangalia sekta zipi? Wanaangalia transport, usafirishaji, wanaangalia communication, wanaangalia business, wanaangalia tourism na wanaangalia finance. Hapa ni sehemu ya transport, lakini transport yenyewe ita create vitu vingine vingi zaidi. Ajira nyingi zinapatikana. Kwa mfano sasa hivi ukichukua idadi ya malori tulioandikisha tu leseni za mwaka jana, ajira ni karibu milioni 1. Hakuna sekta nchini inatoa ajira za kudumu za milioni 1, haipo. Lakini sekta ya transport wamefikisha hapo. Ukiangalia katika uingizaji wa fedha za kigeni, kwa hivi sasa sekta ya transport inapambana na sekta ya madini, kiwango cha fedha ambazo inaingiza katika fedha za kigeni, na huu ni uwekezaji mdogo tunaoona sasa hivi. Je, tutakapokamilisha uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam, uwekezaji katika Israeli, tuna uhakika inawezekana kabisa sekta ya usafirishaji ikawa ni sekta mpya inayobeba uchumi wa nchi yetu. Asanteni.
Asante sana Profesa. Baada ya kupata tafsiri hiyo ya kiuchumi, serikali imewekeza haya yote kupitia kampuni ya huduma za meli hapa nchini MSL, ambapo mkurugenzi wake ni Eric Hamisi.
Meli hii imekarabatiwa kwa takriban shilingi bilioni 21. Mkataba tuliosaini ulikuwa dola za Kimarekani milioni 8.4, ambayo ukifanya hesabu ya badilisho la fedha kwa siku ya leo unapata bilioni 21 kamili. Ukarabati huu umefanywa na kampuni inaitwa SM Solution kutoka Korea Kusini na ulianza mwezi Novemba mwaka 2021 na umekamilika rasmi Septemba mwaka huu 20 23. Kuna watu waliniuliza, hii meli imejengwa mwaka 1964 alafu mmeweka bilioni 21 ya kuikarabati, kwa nini msingejenga mpya? Sasa labda niliwajibu, lakini kwa faida ya wengine ambao wanaweza kuwa na hilo swali, labda niseme tu kwamba kupata meli kama hii mpya itakugharimu zaidi ya shilingi bilioni 120 mpya. Lakini kwa sababu hii meli inaelea kwenye maji ya maziwa makuu ambayo ni wanasema maji baridi, hayana chumvi, uchakavu wa chuma chake unachukua muda mrefu sana. Ndio maana meli kama MV Liemba ina umri wa miaka 110 mpaka leo inaelea. Sasa wataalamu walipoangalia hichi chuma walipima uchakavu wake ni kama haupo kabisa, pamoja na kwamba ni meli ilijengwa mwaka 1964. Kwa hiyo ilipendeza kampuni kuomba ridhaa kwa serikali kuingiza bilioni 21 ili tupate meli kama mpya ambayo itaweza kuwa tena na uhai wa miaka 30 zaidi. Haijatulia, imetulia hiyo.
Nishukuru sana benki yetu ya kizalendo Azania Bank kwa kutuwezesha ili wewe uweze kufahamu shughuli mbalimbali za uwekezaji ambazo zinaendelea hapa nchini. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, sasa naingia kwenye hii meli ya MV Umoja ya mizigo, tushuhudie huo ukarabati mkubwa ambao umefanywa, na ndio lengo la Wekeza Tanzania tunapokuambia kwamba tunakuleta site ujione kwa macho. Bilioni 22 zimetumika hapa, unaonaje? Na mambo mengine kama hapa.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Naye mwenyeji wangu injinia, heshima yako.
Yeah, karibu Kofia. Asante.
Tuzungumzie kwenye kwa hizi reli muhandisi.
Yes, ndio.
Sasa hivi lugha yetu tunazungumzia lugha ya reli ya kisasa SGR na kampuni ya huduma za meli inategemewa sana katika miradi yote ya kimkakati kwa ajili ya kulisha mizigo ambayo inatoka Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, na uwekezaji mkubwa nao tunaona kwamba umefanyika pale.
Okay. Okay.
Inaendana na ukisasa huo
Hapa nitatoa elimu kidogo. Hii hapa ni meter gauge. Hii ni meter gauge. Ni zile kiwango cha chini cha reli, sio standard gauge. Kwa sababu hii meli kama nilivyokuambia ni ya mwaka 1960. Kwa hiyo hatujabadilisha chochote kwa maana kwa adapt SGR, hapana. Kwa hiyo ni meter gauge, tuendelee kuitumia hivi hivi, isipokuwa kuna meli ambayo tumesha saini mkataba tayari kule Kigoma mwezi uliopita. Tunaunda meli hapa kubwa ya kuchukua tani 3,000 ambayo itakuwa inabeba mabehewa hivyo hivyo, lakini hata maroli tunaita roll on roll off. Hiyo ndio itakuwa na mifumo miwili ya reli, tunaita kitaalamu dual gauge. Dual gauge kwa maana itakuwepo ya SGR na MGR. Sijui kama umenipata vizuri hapo.
hapa nimekuelewa
Ehe, lakini kwa hii sasa hivi iliyokarabatiwa ina mita gauge tu ambayo tunaendelea nayo hivyo hivyo, lakini tutakapofika kipindi hicho wakati meli imekamilika na wenzetu wa SGR wameunganisha reli yao kufikisha huku, wata overhaul hapa, wataweka njia mbili ya SGR na mita gauge.
mhandisi. Kwa hiyo hapa ndio ule mwili ulikuwa
Ehe, ndio hiyo tuna kwa lugha ya kitambo tunaita main deck, ambapo ndo mabehewa yanakaa.
lakini baada ya hapo umesema ukarabati mwingine mkubwa mliofanya ni kwa upande wa nje.
Ni upande wa engine. Tumeweka engine mpya mpya kabisa ambazo zimeongeza, ukilinganisha na injini za zamani, hizi zimeongezeka power kidogo. Ziko juu zaidi. Kwa hiyo imetupa nafuu ya kuona kwamba meli yetu itakwenda kasi zaidi. Kama unavyosema, ukarabati ulikuwa mkubwa Vumilia, ulikuwa mkubwa sana. Hivi vitu havikuwepo mwanzoni.
Hiki ni kitu gani?
Hii inaitwa life raft. Ni kifaa pia kimojawapo cha kuokoa watu. Humo ndani usione hivyo, kina chakula ndani.
Chakula
Chakula kabisa, biskuti nini himo humo ndani. Ili unapokuwa meli imepata dharura. Sasa unapokuwa imepata dharura inataka kuzama, ili tunalifyatua, linakwenda nje ndani ya maji, linajifungua. Jumba kabisa, hapo unakaona kadogo lakini linajifungua jumba kabisa. Sasa wakati watu wanasubiria kuokolewa, wanaendelea kula biskuti. Unapata chochote.
kutoka kwenye hiki kidude.
Hiki hapa ila flash tunaiona. Inachukua watu 25, sione ndogo hii hapa. Wamekaa mle ndani.
Sasa biskuti hazi expire.
Okay, very good question. That's a very logical question. Zina expire. Kabla ya expire tunaifanyia drill. Kwa hiyo tunalitupa ile majini, vijana wangu pale wanakwenda mle ndani wanakula biskuti, kabla hazija expire tunaweka zingine mpaka zina expire.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, usisahau tunawezeshwa na benki yako ya kizalendo, nayo ni Azania Benki, ambayo inahakikisha unapata mitaji kwenye sekta mbalimbali kwa ajili ya kufanya uwekezaji, lakini pia inatuwezesha kufika maeneo mbalimbali
Sasa hivi tunakwenda kwenye chumba kidogo cha kuzalisha umeme. Tunaita generator room.
na kuingia ndo
Kuingia ndo hapa, lazima uiname kidogo kwa ajili ya usalama kwanza, usije ukajigonga na ukaumia.
sawa sawa. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ndio maana ya kuleta site
Ya, karibu. Hiki ndo chumba cha generator au chumba cha kuzalisha cha kufua umeme. Huu mtambo wa maji taka lazima yasafishwe, yale ambayo yasiende baharini au ziwani yakaharibu maji ambako kuna chakula cha watu, samaki wanavuliwa huko, tunasema hapana. Na hiyo ni sheria kabisa ya kimataifa. Kwa hiyo huu ndo mtambo mpya ambao umeweka pia kutenganisha maji machafu ili yanayokwenda kule yaende ambayo hayana athari. Kwa hiyo yote mifumo hiyo kama ninavyoeleza ni mipya. Hakuna kitu cha zamani.
na kufanya MV Umoja kuwa mpya.
Yes. Na ndio maana sasa hata slogan ile ya Mheshimiwa Rais makazi iendelee ndio maana yake hii.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, na ndio lengo la Wekeza Tanzania kukuonesha tunavyoambiwa kwamba meli ya Umoja imekarabatiwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 22. Tunamaanisha kitu gani? Uwekezaji mkubwa umeshafanyika. Vipi kwa upande wa masoko yakoje?
Uwekezaji huu wote lazima uonekane na ulete tija endapo masoko yapo ya kutosha, na hii inaanzia katika hatua za awali kabisa. Wakati tunafanya mipango ya miradi yetu, tuliainisha miradi ambayo tunasema inakwenda kuleta matokeo makubwa kwa muda mfupi. Kwa mojawapo ya meli ambazo tuliziainisha ni hii meli ya MV Umoja, kazi endelee. Na naomba nisisitize hapo kusema MV Umoja, kazi endelee. Yes. Hii ni meli ambayo ndani ya muda mfupi italeta matokeo makubwa kwa sababu kubwa mbili. Moja, meli hii ni kiunganishi cha ushoroba wa kati. Ushoroba unaoanzia jijini Dar es Salaam, kwenye bandari ya Dar es Salaam, mzigo unakuja kwa njia ya reli mpaka hapa, na hii tunasema ni reli inayoelea majini. Kwa mzigo unachukuliwa hapa unakwenda katika bandari nyingine za ziwa Victoria, hususan bandari ya Kemondo Bay, bandari ya Port Bell nchini Uganda, bandari ya Jinja nchini Uganda na bandari ya Kisumu nchini Kenya. Kwa hiyo ujio wa meli hii unakuja kuleta kiunganishi ambacho kilikosekana tangu mwaka 2020 hii meli iliposimama kwa ukarabati mkubwa. So meli hii inapokuja inakuja kutupatia tani 100,000 kwa mwaka za mzigo unaotembea kati ya Mwanza na hizo bandari nilizozisema. Katika safari tatu za mwanzo za majaribio tulizozifanya, tulibaini pasi shaka kwamba jamii ya kibiashara, wakazi wanaozunguka Ziwa Victoria, wakazi wa Dar es Salaam, jamii ya biashara ya Dar es Salaam ilimisi meli hii kwa sababu tumepata oda za kutosha za kusafirisha mzigo kutoka Mwanza kwenda bandari za nchi jirani na kutoka kule kuja huku. Na ukumbuke kwamba hii ndio meli pekee ambayo ya nchini Tanzania ambayo inaweza kubeba mzigo mkubwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukibeba mzigo mkubwa, obvious unapunguza zile gharama ndogo ndogo, na mwisho wa siku ina maana kwamba mzigo unafika kwa haraka, lakini Hata gharama za usafiri zinakuwa ziko chini. Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa ambayo tunaendelea kuyafanya katika eneo hili la usafirishaji wa njia ya maji.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, katika uwekezaji huu ambao ukarabati huu umetumia teknolojia ya kisasa, tunaye Captain kijana kabisa Adam Mwisungu ambaye ni miongoni mwa ambao wameshuhudia ukarabati huu mkubwa na utaalamu wake kwa ujumla. Captain, hebu tuambie ina tafsiri gani?
Uwekezaji huu ambao umefanyika katika hii meli ya MV Umoja ni tija kubwa sana katika masilahi ya taifa na masilahi ya mabaharia na wafanyakazi wa Marine Service. Kwa kipindi cha nyuma ambapo hii meli ilikuwa ikifanya kazi, masaa naona kama yamepungua, kwa sababu tulikuwa tukitoka Mwanza kuelekea kwa mfano tunaenda Uganda Port Bell, tulikuwa kipindi cha nyuma kwa zile injini ambazo zilikuwa zinatumika kwa kipindi cha nyuma zilikuwa zinatumia masaa 24, unaona. Lakini baada ya kufanya installation ya hizi engine ambazo ni mpya, saa hizi tunatumia masaa 15 katika spidi ya noti 14. Mbali na kufanya installation ya engine, wamefanya installation ya navigation equipments ambazo ni they are very modern. Kwa mfano kuna radar X-band ambazo zina option nyingi, kuna GPS, kuna gyro compass. Gyro compass tukiangalia katika ukanda wa ziwa, maziwa yote hakuna meli ambayo ina gyro compass.
Ni kitu gani hicho?
Gyro compass ambayo ni hii hapa. Hii ni kwa ajili ya direction. Hakuna meli katika maziwa, hata kule katika upande wa wenzetu Uganda, Kenya, katika maziwa hawatumii hiki kifaa ambayo gyro compass katika masuala ya directions.
Captain, you are the future, kwa maana ya kwamba ni nahodha ambaye ni kijana na umekabidhiwa jukumu zito la kuhakikisha kwamba uwekezaji kama huu ambao umefanyika, uzalendo unaonekana, kwa maana ya jinsi ambavyo mtakuwa mnatumia hivi vifaa na vitu kama hivyo. Una nini cha kusema kwa ujumla wake?
Kikubwa katika meli kuna teamwork. Kwa hivyo majukumu yetu sisi tumeaminiwa na serikali, tumeaminiwa na uongozi wa Marine Service. Kwa hiyo inatakiwa tusimamie hii meli kuanzia mwanzo mpaka mwisho, matatizo yote yasitokee kulingana na competencies zetu ambazo tunazo.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Captain kijana kabisa ambao ni miongoni mwa watakaoongoza meli hii iliyofanyiwa ukarabati mkubwa ambayo imekuwa ya kisasa, meli ya mizigo ya MV Umoja ndani ya Ziwa Victoria. Na ni matumaini yangu kwamba kipindi cha Wekeza Tanzania kimekupitisha kwa undani uwekezaji mkubwa ambao unafanyika ndani ya maziwa makuu hapa nchini ikiwemo Ziwa Victoria. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa shabiki namba moja wa kipindi cha Wekeza Tanzania. Tukuahidi kwamba tutaendelea kwenda site moja baada ya nyingine uweze kujionea uwekezaji ambao unaendelea. Mimi ni Vumilia Mwasha, nimshukuru sana mwongozaji wa wakati wote wa Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu, lakini zaidi ya yote ni shukuru benki yako ya kizalendo ambayo inaongoza kwa kutoa mitaji kwa wawekezaji kuwekeza katika sekta mbalimbali, Azania Bank. Endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.